La. Bosi nataka niende nikamfurahishe. Tuachane na hayo, mna haraka mama. Mimi naondoka.
Ah, jamani, sio nishapika sasa jamani, mume wangu Chai unywe kidogo fresh hata tumbo.
Ni chai tena? Ah, nitachelewa. Naenda, nitachelewa bibi, nitachelewa.
Bye.
Nakupenda Maki.
Nakupenda.
Baadaye.
Haya, bye.
Oh, baki salama.
Sasa leo ndo siku ya presentation na mbele yenu hapa nitamwalika Domi, atakuja kwa ajili ya kupresent. Sawa?
Ndio boss, tunakusikia.
Nataka mambo ya kampuni yaendelee, kampuni yetu isonge mbele, sawa?
Ndio.
Domi, uwanja ni wako, karibu.
Asante mkuu. Habari ya asubuhi. Oh, ndugu zangu, mimi sina mengi sana, lakini miezi 6 ambayo niliokuwepo katika kampuni hii nimeona tuko karibu sana na Zambo, lakini Maxcom wako vizuri. Kama miaka 20 ya mbele tukaweza kuwekeza kwa Maxcom, mimi naamini kwamba tutakuja kuvuna zaidi hata ya hapa. Maxcom wako vizuri, wana pesa ya kutosha. Maxcom wanaweza kuhudumia wateja kwa muda mwafaka. Meneja, mimi nimemaliza na nimeishia hapa, lakini nilikuwa naomba Maxcom tuwekee mkazo. Naamini tunaweza tukavuna hapa wote. Asante.
Wow. Wow. Very good presentation. You're very smart. Napenda sana akili yako. Napenda sana vijana kama hawa. Jamani, hebu tumpigeni makofi kidogo. Hata kama mpendi, lakini kwa kweli Domi, wewe ni future wa hii kampuni na mimi nimekupenda na mimi napenda wote nyie. Tuwe mfano kama Domi. Amekuja miezi 6 tu lakini anaonyesha improvement. Hongera sana Domi. Sasa Domi, sasa hivi nitakuhitaji kwenye ofisi yangu. Nataka tuende kwa kufanyia hii project hii kazi mpaka tuone inaendaendaje. Wengine wote muendelee na kazi.
Sawa boss.
Domi, to my office. Sasa hivi. Sasa hivi tuifanyie kazi.
Steve, unakubaliana na swala hili? Steve, I can't believe. That is impossible. Hii kitu haiwezekani kabisa. Yaani mtu amekuja tu hapa juzi juzi tu. Sisi tuna miaka mingapi?
Miwili.
Mingapi?
Miwili black.
Mingapi?
Miwili black.
Sasa inakuwaje bosi mtu amekuja juzi juzi tu hapa wakati sisi tuna miaka miwili? Amempa kitengo.
Lakini bro, hii nafasi ulibidi uchukue wewe.
Ndio. Ndio, mimi kama mzoefu na experience huku kichwani yangu inatabidi niwe mfano katika hii kampuni.
Lakini nashangaa bosi anampromote.
Ila sana Steve, acheni wivu.
Wivu wapi wewe? Kwenye hii kampuni M1 itakiwa niwe mimi ndo manager. Hata wewe ningekuwa mimi manager, wewe ungekuwa unakula matunda yangu tu. Au sio?
Acheni wivu. Kazi ni kazi, furahieni mafanikio ya mwenzenu.
Hapo mapepo nini? Mbona kama unakuwa hujielewi?
Ndio maana kusema ndio hivyo, mpende maendeleo ya wenzenu.
Hivi mapepo anamuelewa huyu?
Mimi yangu ndio hayo.
Hapo mapepo anamuelewa huyu?
Hata simuelewi. Mwache aende zake huyo.
Lakini mimi ndugu yangu Steve, mimi sijaipenda kabisa hii. Yaani siwezi amini mambo kama haya. Mtu wa juzi juzi tu anakuja eti anashikilia kitengo anakuwa boss. Mimi sipendi kabisa hii. Yaani sijaiona kitu kama hichi. Mtu juzi juzi tu anakuwa manager tu hapa. Anaanza kumiliki kampuni yetu. Yaani mimi nakuwa sielewi kabisa katika kampuni hii ya M1. Anakuja manager tu hapa, ghafla tu wa juzi juzi anakuwa manager. Hivi inawezekana ndugu yangu? Sikia brother.